Welcome to Heavenly Breath TV.
Kazi zao, they are very wise, ni wengine wao kuliko Wakristo. Bwana asifiwe. Sababu wengine wanatembea na kadi za kazi, wana advertise, wanazipromote kwa mitandao, wanasema hata vile wanapeana services mzuri, quality services. Hata wengine wanadanganya. Bwana asifiwe sana. Mpaka wanaandika hapo kwa karatasi hata ya keki, wanadanganya wameweka mayai, wameweka maziwa na kumbe hata hakuna. Bwana asifiwe sana. Lakini Mkristo kuadvertise ile kitu Mungu amemfanyia inakuwa vigumu. That means that you are not hauna furaha na hiyo wokovu. Kitu ambacho uko na furaha nacho unashinda ukikizungumzia. Bwana asifiwe sana. So you have to be advertisers of the gospel of Christ everywhere we go and the goodness of the Lord. So unajua uzuri wa Mungu ama wema wa Mungu katika maisha yako. Mahali umekutana na wema wa Mungu katika maisha yako, unajua hapo sasa ndio unafaa utilie maanani kutangaza wema wake. And when you testify his goodness upon your life, ataendelea kufanyia, kutendea wema zaidi. Lakini ukinyamaza, hata ile kidogo ambayo umefanyiwa hautaona ikiwa ya muhimu. Bwana asifiwe sana. Nataka kuzungumza kuhusu Zoe Life. Zoe Life ama maisha ya Kristo ama eternal life. Praise the name of the Lord. Ndio tulikuwa hapa na mkutano wa Friday na tukawa challenged sana na the Holy Spirit of God, na akasisitiza tuzungumzie hilo somo la maisha ya Kristo. Zoe life is a Greek word that refers to eternal life or God kind of life. Eternal life or God kind of life. Bwana asifiwe sana. Maisha ya kipekee ambayo ni ya kiungu ama maisha ya umilele, neno la Kigiriki ambalo linasema kuhusu maisha ya umilele ama maisha ya kiungu. Is a quality life, is a quality kind of life. It signifies a spiritual divine life, a spiritual divine life. Na you cannot, huwezi endelea kuwa believer vizuri. You cannot be effective in your salvation without that Zoe life. Huwezi kuwa mtu ambaye uko vibrant Christian, ambaye uko live. Huwezi kuwa Christian ambaye uko live katika Ukristo wako kama hauna huo uzima ambao Bible inauita Zoe life. Bwana Yesu asifiwe sana. Life of Christ. So it's a quality life that is imparted in a believer through faith in Jesus Christ. Ni maisha ambayo inawekwa ndani ya mtu, ndani ya Mkristo kupitia imani kumwamini Yesu Kristo. Unapoanza kumwamini Yesu Kristo, nini kwanza ambacho unafanya? Unaanza kusikiliza maneno yake. Unaanza kusikiza neno lake. Bwana asifiwe sana. The Bible says faith comes by hearing and hearing, continuity, infinite. Kusikiza, unaona kama ulikuwa unasikia neno la Mungu kuhusu uponyaji, imani ya uponyaji inaanza kujengeka ndani yako. Na hiyo imani ya uponyaji, unapoendelea kusikiliza ama kusoma scriptures, kusikiliza kuhusu laini ya healing, hiyo faith inazidi kugrow ndani yako. Faith ni muscle fulani katika spirit man yako ambayo ukifeed ina grow, ina grow. Usipoifeed, usipoilisha spiritual materials, inaanza kukonda. Bwana asifiwe sana.
Kwa hivyo unapoendelea kusikiliza neno la Mungu kuhusu area fulani, hiyo faith inaanza kugrow, inaanza kukua, inaanza kubuild up. Na kulingana na the principles of faith zinasema inazidi kugrow tu na una maintain na kuisustain through infinite hearing of the word of God. Bwana asifiwe sana. Kwa nini huwa watu wana backslide? Watu wana backslide kwa sababu sio tu watu wana backslide ati kwa sababu wame, ndio maana huwezi ona mtu akibackslide overnight. Watu wana backslide wakati wanaanza kukosa kusikiliza neno la Mungu. Ukiacha kwenda kanisani mpendwa, mwezi mmoja au sikilizi neno, mwezi wa pili au sikilizi neno, mwezi wa tatu au sikilizi neno, kitu ya kwanza kuanza kufa ndani yako ni kitu inaitwa faith. Na faith ikianza kufa inaanza kuaffect hata your practice, your spiritual practices. Maana hata mtu ambaye aombi, si ati ni sababu nyingine inafanya aombi. Aombi kwa sababu hana imani na yale maombi ambayo atafanya. Ukiwa na imani mpendwa, utaomba sana, utatafuta Mungu kwa maombi. Kristo ambaye haombi inamaanisha kwamba hata hiyo maombi ambayo unamwambia aombe, hana imani na hayo maombi. So before you pray, you have to be taught what prayer can do first. Usiingie kwa maombi tu ati kwa sababu nimeona watu wakiomba mahali, wacha hata mimi niende niombe. Kwa sababu tuliona kanisa fulani likiomba, wacha hata sisi tutengeneze program ya maombi. Why are we praying? Do you have faith in those prayers that you are making that they can change something in your life or in that church ama katika hiyo organization? Bwana asifiwe sana. Unajua Wakristo wengi wanafanya tu mambo kwa sababu waliona wengine wakifanya. Hata wengine wameiga doctrine kwa sababu waliona wengine wakiiga. But they don't have revelation concerning that thing that they are doing. Bwana asifiwe sana. So faith ndio inasukuma mtu kufanya spiritual exercises. You have faith in that thing that you are doing, that it can command results in that area. Bwana asifiwe sana. Sijui kama wapendwa tuko pamoja. So Zoe life ni quality kind of life that is imparted in a believer through faith in Jesus Christ. A life that originates from God and shares in his divine nature. Maisha ambayo hiyo inatoka kwa Mungu. That kind of life hiyo inatokanga kwa Mungu. Si ati unajua not all living things has the life of Christ in them. Sio wanyama wote, sio vitu vyote ambazo zinaishi ambazo ziko na maisha ya Kristo ndani yake. Si wanyama wanaishi. Huwezi sema wako na Zoe life. Kuna watu ambao hawajaokoka pia, wao tuko nao hapa na tuko nao katika hii ulimwengu na wanaishi, lakini si ati wako na hiyo maisha ya Kristo ndani yao. The difference between a believer and non-believer ni hiyo Zoe life ambayo inawekwa ndani yako kupitia kuamini neno la Mungu, kupitia kuamini Yesu Kristo. The Bible says in the book of John chapter 1 verse number 1, the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word became flesh. Bwana asifiwe sana. The Word, the Word. And unasikia believing Jesus Christ. Jesus Christ is the Word. How? He became flesh. That word ambayo tunaambiwa he became flesh. Alikuja akawa mwili ambaye ni Yesu Kristo. So believing the word of God is the same thing na kusema believing Jesus Christ. Kuamini neno la Mungu ni neno moja tu na kusema ya kwamba kumwamini Yesu Kristo. Ndio umesikia kwamba hiyo Zoe life inakuwa imparted ama inaingizwa kwa mtu kwa kuanza kuamini neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the living God. Hiyo Zoe life ikiingia ndio inaonyesha kama mtu ataenda mbinguni ama hataenda.
Sababu Zoe life ni deposit ya eternal life hapa duniani. Pendwa, Mkristo ambaye ameokoka, kama umeokoka vizuri na uko na uhusiano mzuri na Mungu, katika mtu wako wa ndani lazima ujue, ukuwe na experience ya mbingu, ujue vile mbingu inakaa. Yaani hata ukifika huko, kwa sababu we umekaa na Roho wa Mungu ako ndani yako na uzima wa Kristo uko ndani yako, na kuna mambo ambayo hiyo uzima, hiyo Kristo anazidi kukufundisha ambaye yako kule mbinguni. Ukifika huko utaanza kustuka useme, hey, kumbe huku kulikuanga hivi, kumbe hapa kulikuanga hivi. Hata kama hauna full information concerning heaven, lakini hapa duniani mradi ya kwamba umeokoka na kuna supply of Zoe life in you, uko na experience ama uko na evidences ama uko na ufahamu kiasi kuhusu how heavens look like. Bwana asifiwe sana. Lakini ukikosa hiyo deposit ya Zoe life hapa duniani, hata kule mbinguni kufika basi itakuwa vigumu, maana hakuna kitu kinakuunganisha na mbingu. Hiyo Zoe life, hiyo maisha ya Kristo ndani ya Mkristo ndio huwa inaunganisha mtu na mbinguni. Hapa tunafanya rehearsal vile tutakaa mbinguni. Ukishindwa kukaa na Mungu hapa vizuri, mpendwa, hauwezi kaa na yeye vizuri mbinguni. Usipojua, ukishindwa kutembea na Roho Mtakatifu hapa vizuri duniani, akikupatia instructions, unapingana na yeye, unapingana na neno la Mungu, alafu useme siku ya kiyama utaingia mbinguni, itakuwa vigumu, utakwama huko. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kuna mafundisho katika kanisa, ili ya kwamba hii mafundisho kupitia Roho Mtakatifu akushape, akumold katika njia ambayo mbingu inataka. Ndio uanze kuexercise kuishi kama uko mbinguni hapa duniani. Uanze kuishi kama uko mbinguni hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Ndio hata hiyo siku ya kiyama ikifika, kuingia mbinguni usiwe na mng'ang'ano kubwa. Uingie tu kwa urahisi, ni kama ulikuwa. Si ulisikia Enoch alitembea na Mungu na Mungu akamchukua. Na alitembea na Mungu hapa duniani. Hakukufa ndiye akaanza kusema sasa nitengeneze mambo yangu. Alitembea na, he was walking with God kila siku, kila wakati. Na hata alipofika mbinguni hakuona ati huyu jamaa hafai hapa, maana hiyo life ya mbingu alikuwa ameiexercise hapa duniani. Hiyo maisha ya kukaa mbinguni alikuwa ameshai exercise hapa duniani mpaka ameshafanya nini? Ameshaishika. So hata akifika mbinguni hakukuwa na kitu ambacho kingemzuia watu waseme ati huyu jamaa hapana, ako na dhambi mingi, arudi huko. Huyu sister hapana, hakuwa anajua kuvaa, hakuwa anajua kuongelesha watu, arudi huko. Hapana, alikuwa amesha adopt the lifestyle of God on earth. So hata akifika huko hakungekuwa na malumbano. So if you don't have the deposit of Zoe life in you here on earth, hata kufika kule mbinguni itakuwa vigumu. Bwana asifiwe sana. Zoe life ni eternity ambayo inaingia katika Mkristo through the ministry of the word. The ministry of the word. The ministry of the word. Bwana asifiwe sana. Utakuja kuelewa mpendwa, ukiwa mtu wa kusikiza neno sana, kusikiza neno sana, kusikiza neno sana, kusikiza neno sana, utaanza kuogopa dhambi. Hiyo ni kitu inaanza kuja automatically. Sio kusikiza neno ati usikize kwanza. Usikize na ulifuatilie, usikize kabisa kwa makini. Ukisoma in the book of John 6:63, Yesu anaambia watu waje. Anasema it is the spirit that quickeneth, the flesh profiteth nothing. The words that I speak unto you, they are spirit and they are life. Ni Roho wa Mungu ndiye ambaye anauisha. Ati mwili haufaidi kitu. Sasa maneno haya ambayo nanena na nyinyi ni roho, na maneno haya ni uzima. Hiyo ndio inamaanisha kwa Kiswahili. It is the spirit that quickeneth. Ni roho ambaye anauisha. Kuuisha ni kutia uzima. To quicken is to kufanya kitu kuwe live, kiwe vibrant. Wakristo wengi maisha yao ya spiritual haiko vibrant. Wako kama wananyauka kidogo, Wanaamka kidogo. You have to be vibrant spiritual, ukwe life. Na anasema ya kwamba mtu ambaye amewither ama amenyauka spiritual, what you need is the spirit of the Lord to quicken you. Hiyo roho ya Mungu ikuamshe, ikustue katika usingizi wa kiroho, uamke, uanze kuwa life. Na anasema mwili haufaidi chochote, na anazidi kuambia the words that I speak unto you they are spirit and they are life. Na sasa maneno ambayo nawazungumzia ambayo ni neno la Mungu ni roho. Bwana asifiwe sana. The words of God are spirit and they are life. Bwana asifiwe sana. Nimekwambia the word of God ndio the ministry ambayo inafanya the life of Christ ina enter into a believer. Ukisikiliza sana maneno ya Mungu ama neno la Mungu, kuna life ya Mungu inaongezeka ndani yako, unazidi kumwagiwa the divine life, the eternal life, the Zoe life in you, the quality life ambayo grade yake haiwezi ikapatikana hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nimekwambia mtu ambaye ako committed sana kusikiliza neno, kusikiliza neno kwa makini, hearing and hearing of the word of God. Unaweza chukua hata neno moja hata ambalo linachukua dakika 5, ulisikiliza mara 60, ulisikiliza mara 6, usikie huyu jamaa anajaribu kuongea nini. Na unajua wakati unazungumziwa the word of God, when your spiritual ears are open, sometimes the Holy Spirit leads you zaidi ya vile yule mtu ambaye alikuwa anazungumza anazungumza. Kwa nini watu wengi wakisikia, for instance, topic of tithing, wengine wana tithe na wengine hawatithe? Ama tukisikiliza topic ya fasting, wengine wana fast na wengine hawafast. Inamaanisha katika hawa watu wawili kuna different ya jinsi ambavyo they are hearing. Kuna wengine masikio yao ya ndani yamefunguka, so wakati mhubiri anajaribu kuhubiri, kuna vile wanashika ile kitu anasema na wanapata revelation, na kuna wengine hata wanasikia lakini hawapati revelation. Kuna wengine hata wasikii. Bwana asifiwe sana. Bible sema the hearing ear and the seeing eye, both of them you created. So kuna the Bible, kuna mahali nasema ya kwamba once God had spoken and twice have I heard that power belongs unto him. Mungu akizungumza mara moja, Mkristo anapaswa kumsikia mara mbili. How? The natural ear and the spiritual ear lazima isikie, usikie mara mbili na masikio ya kawaida. Vile nazungumza kwa microphone, lazima usikie vile naongea hivi. Lakini sasa hiyo kusikia kwa masikio ya kawaida inakusaidia tu kudigest information, uitransfer kwa spiritual ear ili usikie clearly kile kitu ambacho najaribu kusema. Kuna vile naweza hubiri hapa ama nifundishe topic fulani na usikilize na ingie kabisa deep in your spirit man, hata baada ya miaka 5 usiwahi sahau hiyo topic, kwa sababu spiritual ear imegrasp, imeshika hiyo topic na imeingia kwa uzito kama vile umechapwa na nyundo na ikakwama hapo. Na kuna vile naweza fundisha hata miaka 5, lakini kwa sababu masikio yako ya kiroho yamefunga, hakuna kitu hata utashika. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, hii mambo nawaambia ni ukweli. It depends with your hearing position, your positioning in the ear. Unajiposition aje wakati neno la Mungu linakuwa minister. Kuna watu hata ukisoma in the Acts of Apostles, mitume, hata Paulo alipokuwa anahubiri, watu walikuwa wanapona tu automatically because the spirit of God was in action. Spirit of God, the word of God is life and is spirit. So hakuhitaji ati baada ya kufundisha atuaite sasa altar call. Alikuwa anafundisha na watu wanapokea uponyaji huko because the ministry itself ilikuwa inaendelea kuwaka. Ukija kama unasikia ati mgongo inakuuma mpaka unashindwa kukaa, wakati tunaendelea kufundisha hivi, all of a sudden unasikia hiyo ugonjwa hiyo uchungu imepotea.
Unashinda umepotelea wapi? Kumbe wakati nilikuwa na minister the word, because it has the life of God, hiyo life imeingia hapo mahali kuna mauti, kuna magonjwa, na ikaondoa magonjwa na ikaleta life automatically. Ni vile tu wapendwa, tunakataa kuchukulia maanani maneno ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio umesikia Biblia imesema, the words that I speak unto you, they are spirit and they are alive. Neno la Mungu liko hai mpendwa. The word of Christ is alive. So umesikia Jesus Christ is the word and he is alive. Si ati Kristo alikufa akabaki kule. He is alive. And when we are mentioning his name, his presence is evident. Bwana asifiwe sana. When we are teaching or preaching his word, his presence is evident. Praise the name of the living God. The word of God ministers stillness or peace. Biblia inasema in the book of Psalms nafikiri ni 40, be still and know that I am your God. Hata kama misingi ya dunia itatingizika, be still and know that I am your God. Ina minister stillness ama peace and joy. Na kama kuna mambo ambayo ama kuna vitu ambazo huwa zinazuia the maisha ya Kristo ama uzima wa Kristo kuingia wa Kristo, kuna vitu fulani ambazo huwa zinazuia. Na kitu cha kwanza kabisa kuzuia uzima wa Kristo kuingia katika maisha ya mwanadamu ni the worry, worry of life, worry, worry. Kuna watu wako so worried, hata akiwa kanisani lakini bado moyo wake hujatulia. Hiyo worry mpendwa ni spirit mbaya sana ambayo ina signify katika maisha ya mwanadamu ya kwamba you don't have trust in God. Bwana asifiwe sana. Mtu ako na worry ni mtu ako na mashaka. Mashaka. Uko na mashaka kila mahali. Hiyo mashaka huwa inaonyesha kabisa kabisa ya kwamba wewe hauna imani na yule Mungu ambaye amekuokoa. Hauna imani kama huyo Mungu anaweza ingilia ile hali ambayo imekupatia mashaka, aiondoe na uendelee kuwa still, kuwa at peace. Kwa hiyo mashaka inaondoa the life of Christ to enter into humanity, ama worry. Kuna henga pia, hasira huwa inaondoa, rats pia huwa inazuia maisha ya Kristo kuingia ndani ya Mkristo. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo tu mengi ambayo huwa yanazuia hiyo maisha ya Kristo kuingia katika Mkristo na kuanza kutawala. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali ambapo panaitwa rest, na in the spiritual realm, na mahali hapo panaitwa rest, kitu inaweza command, kitu inaweza sababisha uingie mahali panaitwa rest ni the life of Christ in you, mahali pa pumziko. Nataka Brother James utusomee in the book of Hebrews chapter 3 verse 17 to 19. Nitasoma kwa Kiswahili, kwa Kizungu alafu nitasoma kwa Kiswahili. Hebrews chapter 3 verse number 17 to 19. Bible inasema, but with whom was he grieved 40 years? Was it not with them that had sinned, whose carcasses fell in the wilderness, and to whom sware he that they should not enter into his rest, but to them that believed not? So we see that they could not enter in because of unbelief.
Haleluya. Tunasoma Waibrania 3 mstari ni wa 17 hadi wa 19. Neno lasema hivi: tena ni akina nani waliochukizwa nao Tena ni akina nani waliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa? Tena ni akina nani aliyowaapia ya kwamba hawataingia katika raha yake, ila ni wale walioasi? Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutoamini kwao.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni Bible inauliza katika kitabu cha Waebrania. Ni nani waliochukizwa nao? Wana wa Israeli walichukizwa na Mungu. Mungu alichukizwa nao. Na anauliza ni nani ambao walitembea katika jangwa miaka 40 na mifupa yao na miili yao kuanguka kuozea hapo? Ni wana wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. And to whom swear he that they should not. Ni wakina nani ambao Mungu aliwaapia ya kwamba hawataingia katika mahali pake pa raha? Ni wale wana wa Israeli kwa sababu ya kutoamini kwao, because of their unbelief. But to them that believed not, Bwana asifiwe sana. And to whom swear he that they should not enter into his rest, but to them that believed not. So we see that they could not enter in because of unbelief. So ndio nimekwambia hapo mwanzo ya kwamba kuamini kwako neno la Mungu kutakusukuma ufanye kitu, kutakusukuma uexercise spiritual exercises. Lakini usipoamini neno la Mungu kutakusukuma, usipoamini hautafanya kitu chochote ambacho Mungu anataka ufanye. Hautaomba, hautasoma neno, you will not fast, you will not do anything concerning spiritual exercise. Na nimekwambia unapoamini neno la Mungu linaanza kukubeba polepole na linakuingiza at the place of rest. Kuna dimension fulani katika ulimwengu wa roho inaitwa at place of rest, ambayo wana wa Israeli wengi hawakufika. Joshua na Caleb peke yao hawakufika. Hata kufika in the Canaan land ilikuwa inaashiria realm fulani katika ulimwengu wa roho ambayo inaitwa mahali pa raha ama mahali pa starehe, mahali pa raha, a place of rest. Na Wakristo wengi hawajaingia mahali at a place of their rest. Nimekwambia kuna dimension ama kuna realm inaitwa a place of rest, mahali pa raha. Na mahali hapo pa raha hauingii ati kwa sababu mambo iko vile ulikuwa unataka, ati kwa sababu maisha inakuendea vizuri vile ulikuwa unataka. Ni kwa sababu ni mahali ambapo pamesha ordainiwa kwa sababu ya Mkristo, na hapo ndipo palipo na uzima ambao ni Zoe life, uzima wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Mahali pa starehe najaribu kumaanisha nini? You live maisha ambayo iko is life. Hata kama umesongwa na mabills, haikuumishi kichwa mpaka ukose usingizi. Hata kama uko na mgonjwa, unajua God is in control. All is well. Ya kwamba heavens are working, mbingu inafanya kazi juu ya hilo jambo, maana umeingia at the place of rest. Hata kama mambo itakusonga, utagarikishwa, wewe utatulia tu ndani ya Bwana, ukiwa na imani ya kwamba God is working, Mungu anashughulikia hili swala. Na unajua ukiamini Mungu anashughulikia swala, Mungu huwa anashughulikia. Lakini usipoamini Mungu anashughulikia, wewe utashughulikia mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati mpendwa, nimejikuta kwa mashida na nikasema hiyo mashida itanipatia stress. Mimi kazi yangu ni kuomba na kungoja Mungu na kuamini. Naomba, naamini Mungu na ninangoja na ninalala usingizi. All of a sudden nakuta hilo jambo limeshafanyika kwa urahisi. Bwana asifiwe sana. Kama kuna kitu ambacho Bible inakemea sana ni kuwa na worry. Unajua worry ndio inafanya mtu anaenda kwa mganga. Worry ndio inafanya mtu anajitengenezea ka shortcut ambako Mungu hataki. Mungu anaweza kuwa amekupangia wewe labda katika maisha yako unaweza tembea kwa jangwa miaka 5 ama miaka 3. Lakini baada ya jangwa kuna mlango kubwa ambayo utafunguka mbele yako. Lakini wewe kwa sababu hiyo miaka umekaa mwaka moja ya pili, unaona hakuna njia ya kubadilika. Unaona hakuna dalili ya kubadilisha kitu chochote. Unajitengenezea ka shortcut. Unasema Unasoma kibao hapo, unasema mganga anarudisha nyota. Unasema sasa huyu Mungu hatutangojeana na hiyo wakati. Unachukua namba ya mganga unampigia simu. Umeshachukua shortcut. Sasa Mungu hatakuja. Umeshajichanga. Unaweza kuwa na mgonjwa mama, ukuwe na mtoto, tunamuombea na mtoto, God is in process of healing that child. Lakini wewe sasa usiku unasikia bado kuna joto, unakosa because of your unbelief. Sasa kutoamini ya kwamba maombi inaweza work. Mama mwingine anakushauri anakuambia kuna mtu anaombeanga mtoto pale, unapeleka huko mtoto tena kwa madhabahu ya kishetani. Bwana asifiwe sana. Unakuwa umeshachanganya madhabahu, na ukichanganya madhabahu mara mingi huwa haiwaki. Nimeona watu wengi sana wamechanganya madhabahu, mara mingi waliambulia patupu. Kwa sababu nini? Kwa sababu hata Mungu akiponya ama mganga akiponya, utajua nani, utashuhudia nani? Bwana asifiwe sana. Ukuja hapa tukuombee ukiwa na ugonjwa, alafu utoke hapa uende kwa nyumba upumzike masaa mawili, alafu tena uende kwa mganga. Hata ukipona utashuhudia nani? Mungu ndiye ameniponya ama mganga ndiye ameniponya? And the Bible sema Mungu, God does not share his glory with anyone. Hataki utukufu wake hata sasa uanze kulinganisha na utukufu ya mganga. It will not work. Mara mingi huwa huyo mtu huwa anapotea. Ndio maana Yoshua aliwaambia chagueni yule mtakayemtumikia. Mimi na nyumba yangu nitafanya nini? Nitamtumikia Mungu. So safari ya mbinguni mpendwa, ni safari ambayo inahitaji watu ambao wamejitahidi. So hawa watu hawakufika katika ile starehe ya Mungu, katika ile raha ya Mungu. Kuna realm katika ulimwengu wa roho ambayo nimekuambia inaitwa a place of rest. Hata kama umesukumwa na mambo namna gani, wewe unatulia tu, unajua as long as Mungu hajakufa mambo itakuwa sawa. Hata wakikutishia kwambie kutakuwa namna gani, mimi najua mambo itakuwa sawa. Bwana asifiwe sana. Hata wakukimbize wakwambie sasa wewe kwa nini unatupa mbao na mambo inazidi kuharibika, as long as umeshaomba na umeamini Mungu, cast all your cares unto him for he cares for you. Hiyo inazuia sana hiyo worry, hiyo kuwa na stress ya maisha inazuia the life of Christ to enter into humanity. Huwa inazuia kabisa maisha ya Kristo kuingia ndani yetu na kuanza kuexperience kana kwamba tuko heavens hapa duniani. Mkristo halisi anafaa ishi duniani kama ako mbinguni. So hata siku ambayo parapanda italia akichukuliwa, hata stuka, maana hiyo maisha alikuwa anaendelea kuishi hapa. Sasa kule mbinguni ataenda kuishi kile kitu inaitwa fullness of life of Christ in him. Hapa tuko tuna deposit kwa sababu bado tuko duniani, tuko na mambo mengi ya kupigana nayo. Lakini sasa tukishafika mbinguni tutakuwa na the fullness of that life, na ndio maana itamanifest mpaka itaingia katika mili. Tutabadilishiwa mili sasa, tutavalishwa mili mpya, tutaanza kuishi maisha mapya. Itakuwa sasa to its fullness sasa. Bwana asifiwe sana. Tutakuwa tunatembea na mawingu, because hiyo maisha sasa itakuwa imefika to the fullness. Saa hii sasa ni deposit tu kidogo ambayo tunapaswa kuexperience that life of Christ in us. Bwana asifiwe sana. Uishi kama mtu ambaye uko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekwambia kwamba kuna vitu kadhaa ambazo unahitaji haswa kama Mkristo ili ya kwamba zikumotivate, zikupeleka katika hiyo dimension. Na kitu cha kwanza ni being still or being at peace. Being at peace. Nasema the peace that surpasses all kind of human understanding shall dwell in you. Amani ambayo inapita ufahamu wote wa wanadamu. Ya kwamba umeachwa hata na wapendwa wako, lakini katika moyo wako uko na amani. Umefutwa hata kazi, lakini katika moyo wako uko na amani. Umetusiwa mpaka na mzee ama mke wako, lakini katika moyo wako uko na amani. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu hata akivurugwa kidogo, kutana naye pale kwa barabara, unajua amevurugwa. Maana amani yote alikuwa nayo imepotea. Wow. Hata anaweza kupiga teke. Kwa nini wazee wakivurugwa kazini wanaingia kwa nyumba na vita? Bwana asifiwe sana.
Akiingia kwa nyumba anatafuta makosa hata mahali hakukuwa na makosa. Mama akikasirishwa anapiga hata mtoto hata kama hajakosa. Akikasirishwa na mzee ana revenge na mtoto. Hakuna amani. Na hiyo peace of the Lord haipaswi kuondolewa na kitu chochote. Bwana asifiwe sana. Bible inasema God is slow to anger. Unajua maana ya slow to anger? Wakristo wengi inafaa kuwe slow to anger. Yaani mtu akukosea mara ya kwanza haustuki. Anakukanyaga hata uongei. Anakanyaga mara ya saba. Slow to anger. Wewe ukasirikangi haraka hata ufanyiwe nini? Maana na amani ya Bwana inatawala moyo wako. Mtu anakuchokoza aone kitu utafanya, ai. Wewe unamwangalia tu. Anakuchokoza tena, ai. Lakini mtu mwingine akuchokoza hata ukikanyaga tena mtu kimakosa akishuka gari akikanyage tu mguu hivi. Ile kofi anaweza pata. Ni kama ulikuwa umejipanga tu, yaani akikanyage ndio nawe upita na yeye. Hakuna ile peace of the Lord in your heart. Bwana asifiwe sana. Amani ya Mungu mpendwa inaweza ua hiyo spirit of anger, roho ya hasira ndani yako, spirit of bitterness, roho ya machungu, spirit of wrath. Wrath ni kurevenge na hasira mingi. Bwana asifiwe sana. Hiyo peace of the Lord ndio huwa inaondoanga hizo maroho mzito. Na you can inherit the spirit of anger kutoka kwa mababu zako. Unajua that is not your fault. Ukiingia katika kusema ukweli, that is not your fault ati kuzaliwa ukiwa na hasira. Si ati hiyo kuzaliwa ukiwa na hasira ati ni makosa yako. Lakini unapaswa kudeal nayo uiondoe. Kuzaliwa ati mtu akikutusi unaweza mkata hata na panga, sio makosa yako, maana ni kitu ilikuwa ndani ya blood yako. Lakini sio kumaanisha ya kwamba you can do away with it. Ni jukumu lako wewe kuangalia vile utaomba Mungu akuondolee hiyo hasira. Bwana asifiwe sana. Maana inazuia uzima wa Kristo kuingia ndani yako. Siku ya leo nafundisha topiki ngumu. Sijui kama watu wengi wananielewa. Bwana asifiwe sana. Nazungumza kuhusu maisha ya Kristo, Zoe life, kuingia katika maisha ya Mkristo. Na nazidi kusisitiza kama hiyo Zoe life, hiyo maisha ya Kristo haiko ndani yako, hata kuingia mbinguni ni vigumu. Maana hapa tunafanya rehearsal vile tutaingia mbinguni. Na Mkristo ambaye ako na Zoe life lazima akiwa hapa duniani experience heaven akiwa hapa duniani. Akiingia mahali kuna uchawi, haoni uchawi ni kweli, lakini katika akili za, katika your spirit man kuna alarm ina raise. Unaona this place hapa mahali sio pazuri. Bwana asifiwe sana. Lazima uwe na experience of heaven. Ile vitu ambayo huwa mbingu inapinga, wewe uanze kuzipinga. Yaani ukiingia mahali kama kuna kumejichanganya, unajua tu hapa mahali kuna spirit ambayo sio mzuri na operate mahali hapa. Ukiingia mahali watu wamefungwa, wamevurugwa na shetani, unajua hapa mahali sio pazuri, because uko na experience ya mbingu. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, ukipenda kusikia harufu ya marashi mazuri, ukiingia mahali kuna takataka inanuka, utakosa kudiscern hata kabla hujaiona. Ukiingia mahali kuna harufu mbaya, utajua tu hapa mahali kunanuka vibaya, mpaka uanze kuangalia nini hiyo inanuka. Sio mtu ambaye ako na life of Christ in him, kuna vile amezoea ku experience the heavens, the lifestyle of heaven. So akiingia mahali ambapo shetani amewekeza lifestyle yake mbaya, anaweza discern. Hata akikutana na mtu ametoka kwa mganga, anaweza discern na huyu mama ametoka kwa mganga bila kuambiwa na mtu, because the life of Christ is in you. Hata akikutana na mchawi, anajua na huyu mzee ni mchawi. Hajaona kitu yote ya uchawi kama amebeba, lakini kwa sababu life of Christ iko ndani yake, amediscern, akajua huyu mtu ni mchawi, huyu mtu ni mganga. Akikutana na mtu mwenye ameokoka, ni mtu mwenye haki, anajua huyu mzee bila kuambiwa na mtu. Biblia inasema you can judge all things, Lakini wewe huwezi kuwa judged. Yesu alikuwa anaambia yule ambaye alikuja kumuuliza mtu anafanya aje akaingia mbinguni. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anaambia Nicodemus ya kwamba mwenye haki anaweza akahukumu mtu yoyote. You can judge everyone but you cannot be judged because you are like a wind. Hakuna mtu anajua upepo mahali utokapo na uendako. You can judge everyone. Na si tunaweza judge na macho ya mwili ama na mwili, through spiritual discernment. Bwana asifiwe sana. Unaweza ona mtu anaingia hivi kwa nyumba, usiku anaingia, unasema huyu vile anatembea ametoka kwa mpango ya kando, na hujakosea. Bwana asifiwe sana. Huyu ametoka kwa mpango ya kando. You may discern because kuna life of Christ in you. Imefungua macho yako, unaweza ona beyond the physical eyes. Mtu mkipiga naye story, mpiga naye story, akikudanganya, unasema huyu brother ananidanganya. Huyu asemi ukweli, huyu ananidanganya. Na kweli anakudanganya. Lakini si ati uko na evidence umekusanya mahali fulani, kwa sababu uko na spiritual discernment. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni life of Christ. Sasa unaanza kuishi kama uko mbinguni. Bible inasema tutahukumu makabila 12 ya Israeli. Bwana asifiwe sana. Tunaanza kuhukumu hapa duniani because we have the spirit of God, the life of Christ in us. Mzee akiingia kwa nyumba akichelewa, akitoka kwa mpango ya kando, anaanza kudanganya, yeye leo tumechelewa kazini. Wewe ndani yako najua something is not good. Na baada ya some few days utapata message kwa simu yake. The same same day alichelewa, kumbe alikuwa mahali fulani. Nasema si sana hiyo, hakuwa amechelewa kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huwa inasaidiaga mtu sana pia wakati unaenda kuingia. Na inasaidia mtu sana wakati unataka kuingia kwa majaribu. Unaanza kuomba mapema ili usiingie katika hiyo majaribu. Sometimes unaweza kuwa unataka kupitia njia fulani ukienda kazini. Unasikia kaina voice kanakwambia usipitie hiyo njia, pitia ile. Lakini ukifanya kichwa ngumu pitia hapo, unapatana na mambo ambayo sio mazuri. Unaanza kusema na kuna kitu tu iliniambia. Roho wa Mungu unajaribu kuwa unataka, unajaribu kudesign ya kwamba hii njia iko na mashaka, hii njia iko na jam. Unakaa hapo 2 hours, kama ningepitia ile ya huko ningefika mapema. Na kweli unakuta ile njia ya huko haina jam. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu uko na life of Christ. Hizo ndio mpendwa advantages za Zoe life in a Christian. Wakristo wengi unajua anapapasa maisha. Anapapasa maisha. Hata ukitaka kuweka business unasikia idea. Hauanze kuangalia na macho ya mwili ati hapa mahali kuna bucha ngapi? Hii mtaa yote ati kuna bucha moja. Acha niweke yangu. Sijui umeangalia na macho. Unaweka bucha. Unashindwa kwa nini watu hawakuweka bucha hapo wengi. Kumbe watu wakulangi nyama, wewe unaweka. Inakaa hivyo. Inakaa hivyo mpaka unafunga because you don't have life of Christ in you. Lakini kama ungedesign na mbingu ikupatie, ikwambie anza kuuza hapo viatu ya mtumba. Uanze kuuza viatu. Inaenda haraka mpaka unashindwa kwani. Bwana asifiwe sana. Ndio nimekwambia Kristo wengi huwa anapapasa maisha, anapapasa, anapapasa, anajaribu hii, anajaribu hii. Mpendwa, ni jambo la busara sana kuambia Mungu, nimwagie maisha yako ndani mwangu. I need to live like Christ. Wewe ulishaiona Kristo hiyo miaka yote aliishi hapa duniani, uliona kama amehata, kama aliitwa kwa ministry? Uliona sasa kama amesema, hata kama akina Petro amevua samaki mingi hivi, wacha hata mimi niingie kwa hii biashara. Hii mambo yenye baba yangu alinituma huku ni ya upuzi, niende nikufe nini? Ali stick to his ministry na akamanifest. Una stick na kitu moja hivi na hiyo kitu inakutoa. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, kuweka biashara mingi sio vibaya, lakini sometimes lazima uangalie vile uliitwa. Si hatunaweka sijui hapa kuna hoteli, hapa kuna kisiagi, hapa unatengeneza saa, hapa unashona viatu, pale unakata. Sasa wewe unafanya nini? Hii biashara yote kuunganisha pamoja hata jioni haiwezi kuletea profit ya 2,000. Biashara umepanga kupanga kupanga kupanga. Lakini labda Mungu anataka tufanye biashara moja na hiyo ndio inakutoa. Because wewe unapapasa, wacha nijaribu hii, nijaribu hii ingine. Mandizi naozea hapo. Hakuna wateja wakuja kununua hizi.
Because wewe unapapasa. Bwana asifiwe sana. May the Lord help us. Wakati hiyo maisha ya Kristo haiko ndani yako, your discernment inakuwa imekufa. Inakuwa imekufa kabisa. Hata huwezi jua ni njia gani ya kupitia. So we must enter the place of rest. Tukiingia mahali pa resting, hapo pa rest ndio Mungu anasupply kitu ambayo inaitwa peace, divine peace. Na sio tuko na peace kwa sababu mambo iko sawa. Uko na peace kwa sababu Mungu amesupply hiyo peace. Hata mtoto akifukuzwa shule wanataka 30,000, wewe uko na peace, unajua God is in control. Baada ya kuomba Mungu atafanya njia, Mungu atanurusha. Na ukuwe expectant na usikilize Mungu, nataka nifanye nini? Mungu akwambia ufanye kitu, anza kufanya, wacha kuanza kuhesitate. Bwana asifiwe sana. Na ni the word of God peke yake ambayo ndio umesikia the spirit ambayo iko life, ambayo inaweza flash out hizo ma worries, ma stress, ma bitterness. Unasikia mtu anasema I am not in mood today. Leo siko kwa mood ya kuongea. Life of Christ haiko ndani yako. Unaamka siku nyingine umakasirika, hata hutaki kuongelesha watu. Mpaka kazini wanashindwa, kwani kumeenda namna gani? Today I'm just moodless. Na unajicomfort. Na kuanga hivyo sometimes. You don't have life of Christ in you. Bible inasema rejoice in the Lord always, and I say rejoice. Hiyo moodless inauliwa na hiyo joy of the Lord. Kuna mhubiri fulani alikuwa anaitwa Kenneth Hagin. Alikuwa na neema fulani ya kuchekesha watu kanisani. Na hiyo neema ya kuchekesha, ya joy of the Lord, ilikuwa so deep ya kwamba akicheka kanisa yote inacheka, na inacheka mpaka watu wanaanguka na viti. Watu wana, yaani akipita mahali huko hata kama uchekangi, unacheka mpaka unaanguka. The joy of the Lord. Na ina wipe out kila machozi, kila bitterness. Unajua bitterness ni kifungo. Bitterness inaweza fanya ulee watoto wako pia na hiyo bitterness mpaka wakuwe bitter. Bitterness ni spirit mbaya sana. Inafanya mtu anachukia maisha. Inafanya mtu anachukia watu. Bwana asifiwe sana. Nasikia ile msemo yenye ilikuja wanawake kusema ati wanaume wote ni maumbwa. Ililetwa na nini? Alifanywa vibaya na mwanaume mmoja, tena akafanywa vibaya na mwingine. Sasa akaona hata hakuna mwanaume mzuri, wanaume wote ni mau. Na hiyo lugha, hiyo slogan ikaanza kuingia kwa wadada wetu. Sasa anasema wanaume ni wale wale tu. Because of bitterness. Bitterness inaweza leta slogan mbaya. Kuna watu walipangwa mahali, wakaona hii kupangwa tunapangwa hata ileti faida. Tunapangwa na ileti faida. Wakasema sasa anakuja na slogan anasema sisi hatupangwingwi. Unatupanga namna gani? Hatupangwingwi. Juu tushaipangwa mara mingi, hiyo kupangwa hata haijaitusaidia. Sasa sisi hatupangwingwi. Because of bitterness. Bitterness. Bwana asifiwe sana. Kwa nini wamama anasema ati mwanaume ni wako akiwa kwa nyumba, kanyaga frame ni wa community? Kwa sababu wanaume wao hawakuwa waaminifu. Akajaribu kuwa mwaminifu, akajaribu kuwa mwaminifu, mwanaume sio mwaminifu. Akakuwa na bitterness sasa, akaona sasa ni wanaume wote ni kama tu wako hivyo. Mwanaume sasa akitoka nje sakuangi wako. Ni wako tu mkiwa hapa na yeye kwa nyumba. Bitterness. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na tuna train watoto mpaka kwa hiyo njia. The results of bitterness, bitterness, machungu ya maisha. Ulilelewa na mashida mingi kabisa. Mpaka hata ukiambiwa na mtu unaweza hesabu shilingi 100,000 ikuwe yako, unasema hiyo hata haiwezekani. Kwa sababu wewe kila kitu ulijaribu haikuenda. Na bado kuna hiyo historia. So what the word of God does when it enters through the spirit man, ina flash out hiyo bitterness yote inaondoka. Na kama unaona uko na bitterness bado, you need to pray so hard hiyo roho iondoke. Yaani ukiona mtu anajikumbusha ile mashida alipitianga akiwa mtoto, ako na ka seed of bitterness ndani yake. Vile alikuwa anachukiwa akiwa mtoto, alikuwa ananituma akikula, nilikuwa naosha vyombo mpaka saa 6 ya usiku.
Na wewe pia ile lifestyle ulipitia unataka mtu mwingine apitie, ili una revenge. Bitterness huwa inasababisha revenge, na hiyo revenge na hasira mingi ndio inaitwa wrath. Bwana asifiwe sana. Ndio inaitwa wrath. Una revenge na hasira, yani ukipiga mtoto unampiga na wrath, hata sio ati unampiga na discipline. Bwana Yesu asifiwe sana. Unachukua mwiko kwa ugali unamtandika nayo ikiwa na ugali moto. Hiyo sasa ni kupatia mtoto discipline. Hiyo ni wrath sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unachukua chupa unamtandika nayo kwa kichwa. Wewe sijui nilikwambia usikiange, unampiga mpaka kichwa inapasuka. Hiyo sasa sio discipline. Hiyo ni wrath uko nayo. Bwana asifiwe sana. Hizo ni spirit mbaya sana. Yaani ukirevenge, una revenge na unafanya kitu na impact. Hasira, unakasirika kwa nyumba mpaka unavunja thermos yenye ulinunua mwenyewe. Atukiongeleshwa na mtu kwa simu aongee kitu kibaya, unachukua hiyo simu unatupa chini mpaka inapasuka. Alafu baadaye utaanza kuregret simu yangu sasa kwa nini nilipasuka. Hiyo ni hasira, ni hasara. Bwana asifiwe sana. May God have mercy on us. So hiyo ndio kazi ya neno la Mungu, huwa linaondoa hizo ma feelings za hasira, wrath, stress, worries, bitterness, lawlessness, moodless na zinginezo zote ambazo unazijua, na inapeana hope and life. Neno la Mungu linapeana matumaini na uzima, eternal life, zoe life. So penda kusikiliza neno la Mungu mpendwa, penda kusikiliza neno. Kuna vitu ambazo neno la Mungu linapanda ndani yako ambayo hata mafundisho ya wazee haiwezi kapanda, ambayo serikali haiwezi kapanda. Kuna vitu ambayo neno la Mungu linapanda ndani ya mtu ambayo hakuna organization yoyote inaweza panda ndani ya mwanadamu. Yesu anasema in the book of John 10:9 and 10. Anasema, I am the door, anyone who enters in through me will be saved. Hii ni Amplified Bible. In bracket nasema will have life ama will live. Anasema mimi ndio mlango, yeyote atakayeingia kupitia kwangu atakuwa na uzima. That's Zoe life. Nimekwambia sio kila kitu ambacho kinaishi kina uzima wa Mungu. Sio kila mtu ambaye anaishi ako na uzima wa Mungu. Tutembee huku nje ukiobserve, kuna watu wako na mali mingi lakini hawana amani katika mioyo yao. Wako na henga, wako na wrath, wako na bitterness, wako moodless, wako na stress. They don't have life of Christ. Kuna mtu mmoja alikuwa na mali mingi na alikuwa na mfanyakazi, lakini akaangalia, akaanza kusoma lifestyle ya huyu mfanyakazi wake. Kana huyu jamaa ako na furaha, akienda kulala analala mpaka anapitiza saa ya kuamka. Na yeye mdozi akiangalia maisha yake anaona kila saa anakasirika, kila saa ako na stress, hata hapati usingizi mpaka ndiye anaendanga kuamsha huyu maskini. Akamuuliza, si uniambie siri? Bwana asifiwe sana. Akakuja kujua huyu jamaa kumbe alikuwa ameokoka na ameshikilia imani kweli kweli. So huyu mwenye hakuwa na mali mingi ama mwenye alikuwa ameajiriwa alikuwa na life of Christ, na huyu mwajiri hakuwa na life of Christ. So unaweza kuwa na mali na hauna life of Christ in you. Kazi ni yote ni kazi bure tu. Na unaweza kuwa na life of Christ lakini hauna mali mingi. Kitu ya muhimu inaleta amani na afya katika mwili wako na mifupa yako. Alafu pia inakufanya unaingia mbinguni bila kustruggle ama kung'ang'ana. Nimesema hii topic ni ngumu, lakini tukue kwa makini sana ili uweze kunielewa. Bwana asifiwe sana. Yesu anasema I am the door, mimi ndiyo njia, na yeyote anayeingia ndani yangu atakuwa na uzima. Nimekwambia hii ni Amplified Bible. I am the door, anyone who enters in through me will be saved or will live. Ataishi. He will come in and will go out freely and will find pasture. Unasikia? Ataingia na atatoka na atakuwa na malisho. Praise the name of the living God. Ukishaingia at the place of rest, kunakuwa na divine provision.
Vile nimekuambia, kuna kuwa na mbingu inaanza kusupply your needs kwa sababu umeamini mbingu itasupply. Umeingia katika starehe ya Mungu na umeamini ya kwamba Mungu huyo atasupply mahitaji ya. So kunaanza kuwa na divine provision. And ndio umesikia akituambia kwamba he will come in and he will go out freely and will find pasture. Pasture ni divine provision. Nisema watu wanapanda ndege wanaenda huko ng'ambo kutafuta greener pastures kwa mwongozo wao wenyewe, lakini wakirudi wanarudi kama hawajapata kitu. Hebu sema, the Lord is my shepherd, I shall not want. He leads me in the green pastures. Uniongoza katika majani mabichi, katika maji matulivu. Bwana asifiwe sana. So greener pastures, usipokuwa kama umeokoka, mradi ya kwamba umeokoka wewe, ukitaka kutafuta greener pastures, tumia criteria ya Mungu, tumia formula ya Mungu. Bwana asifiwe sana. You have only to use godly formula to seek greener pastures. Mradi ya kwamba wewe sio mwizi, you are not an armed robber, hauna idea kwenda kuvunja bank uibe pesa. Bwana asifiwe sana. Hauna idea kwenda kwa mganga akuletee vitu zilizopotea ama kutafuta nyota ya utajiri kwa mganga ama kuingia Illuminati ama Freemason ama kununua majini. Hizo ni ideas za watu wa dunia, watu wajaokoka. Lakini wewe sasa umekuja pande hii ya Mungu. Kuna formula ya Mungu ya kutafuta sasa, ya kupata greener pasture, ni ku obey the word of God, kufanya Mungu kuwa your shepherd na kusikiliza kile anasema. Bwana asifiwe sana. Na anasema verse 10, the thief come not only to in order to steal and kill and destroy. I come that they may have and enjoy life. They may have and enjoy life. In Amplify. Ask your neighbor, are you enjoying your life? Naishi, watu wanasema ati navumilia kuwa Mkenya. Bwana asifiwe sana. Instead ya kusema najivunia kuwa Mkenya, watu wanasema navumilia kuwa Mkenya. Bwana asifiwe sana. Bitterness ndio inatengeneza hizo slogans. Maana amejaribu kujifanya ati anafurahia kuwa Mkenya, anajivunia, akaona hiyo kujivunia hata isaidii. Akasema aseme sasa anavumilia tu kuwa Mkenya. And these are a domiciled line, brethren. We have to pray for it, for the peace of the Lord. Tuombe amani ya Bwana katika nchi yetu ya Kenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema to enjoy life. Mkristo ameumbwa ili ya kwamba I enjoy life, sio kuvumilia life. Ndio nimekuambia unapaswa kuishi kama uko mbinguni. Sio kwa sababu ati kila kitu unataka uko nayo, lakini kwa sababu Mungu ameachilia hiyo neema juu ya neema ya amani na furaha ya Bwana na kuingia mahali pa starehe na kuwa na the zoe life in you. And have it in abundance. Have what? Life in abundance. To the full till it overflows. Kuna watu kadha wa kadha ambao wana maisha yao ina overflow na imecause impact kubwa mpaka kwa wale ambao wanawafuatilia. Na bishop ambaye najua anaitwa Oyedepo. Nilikwambia anajenga kanisa ambayo inashinda stadium ya Nyayo Stadium. Na anasema anajenga hiyo kanisa bila harambee yoyote. Kuna wakati walikuwa wanataka kununua ndege ya ministry kwa service moja. Wakasema watu walete pesa. Wakaleta pesa, wengine wakatuma pesa kwa bank mpaka wakasema sasa hiyo pesa imetosha. Na ni kununua ndege, si ati ni kununua nini. Bwana asifiwe sana. Life mpaka ina overflow. Supply mpaka ina overflow. Yaani tuseme hapa tunataka kununua kitu fulani 500,000. Alafu watu waanze kuleta pesa mpaka tuseme sasa imetosha hiyo, imebaki rudi nayo. Sio kusema ati imebaki nani ataongezea. Imetosha nani imetosha bwana. Hiyo pesa yako sasa James, enda ufanyie kitu kingine. Hatutaki. Bwana asifiwe sana. Uko na uzima, uko na maisha, uko na uzima, afya, uko na afya mzuri. Mpaka unakimbia kama mtoto mdogo, hakuna kitu na kuuma kwa mwili. Fullness of life. Hakuna kitu na kuuma kwa mwili. Bwana asifiwe sana. Lakini wengi wa Wakristo akiamka asubuhi, mara mgongo inauma, Mara miguu hapa ameshikwa na muscle pull, mara kichwa imeniuma usiku yote. Ai, natuma mtoto enda uniletee mara moja ama Sonadol. Yaani we life fullness iko wapi? You must stress, umelala ukifikiria usiku yote. Bwana asifiwe sana. Mpaka mtoto ashaijua kila jioni naenda kuletea mama mara moja. Kama hajatuma mara moja hawezi tulia. Nasema baba, mama leo siendei dawa. Yu sasa wewe umeshazoesha mwili dawa. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, kuna watu wameishi hiyo design. Kila jioni lazima ameze dawa ndio alale. Hii nikimeza naweza pata usingizi sasa. Wengine usingizi haiko mpaka anameza Piriton ndio pata usingizi. Hakuna usingizi mpaka Piriton itafutwe mahali iko. Meze ndio usingizi kuja. That's not life fullness, fullness of life. Si unasikia vile John inatuambia vizuri mpendwa. The thief comes not only in order to steal and kill and destroy. I come that they may have and enjoy life and have it abundance to the full till it overflows. In Amplified Bible. John 1, 1 to 5 inasema in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The same was in the beginning with God. All things were made by him, and without him was not anything made that was made. In him was life. Nasikia? In him was life. In Word. Word who? Christ. Katika huyo Kristo kulikuwa na life. So kama Kristo, ndani ya Kristo kuna life, inafaa na wewe ndio unasema Kristo ako ndani yangu, lazima kuwe na uzima huo huo ndani yako. And the life was the light of men. Na hiyo uzima ndio inakupatia mwangaza wa kuona njia za kutembea, usiingie kwa mashimo. Ukiwa na uzima kama wewe ni youth, hiyo uzima ndio itakulead kwa the right partner wa kuanzisha naye marriage. Hautaenda kwa ndoa ukisema wacha nijaribu nione vile inakuanga. Ikishindikana tena ile mlango niliingilia ndio nitatokelezea. Wewe hauna life, hauna light of God. Ukiwa na light of God, the first man ama the first lady ya kupartner na yeye kutengeneza ndoa ndio mtu ambaye mtazeeka na yeye. Kwa sababu ulipata light ikakwambia this is the right man, this is the right lady. Praise the name of the Lord. And the life was the light of men, and the light shines in the darkness, and the darkness comprehended it not. Na hiyo maisha ilikuwa mwangaza wa wanadamu. The life is light. Na hiyo mwangaza ikang'aa katika nuru, na nuru haikulizuilia. Bwana asifiwe sana. Bwana atuhurumie na atusaidie sana. So kama kuna kitu ambacho napaswa kuomba sana mpendwa, ni uzima wa Kristo ndani yako. Ni uzima wa Kristo ndani yako. The life, the Zoe life, the life of Christ in you. Bwana asifiwe sana. Na kusema ya kwamba wewe uko na miujiza ama umepata kazi mpya ama umepata promotion ama umefungua biashara inaenda mzuri sana ama umepata mke mrembo ama mume mzuri ama umefanyiwa muujiza, haimaanishi ya kwamba automatically you have life of Christ in you. The life of Christ reveals itself vile unatembea ama unaishi hapa duniani. After having the life of Christ, hiyo ndio itasababisha miujiza ikuje. Lakini miujiza ikikuja kwanza kabla hujapata the life of Christ, utajidanganya na mbinguni hautafika. Kwa sababu hata wana wa Israeli walikula chakula cha miujiza kule katika jangwa, lakini wengi hawakufika katika shamba la ahadi. Kuna watu ambao wanaenda kwa makanisa ambayo nasikia hiyo miujiza imejaa, lakini hawafundishwi about the life of Christ. Unaweza kuwa hata kiwete mguu inyooke, uanze kutembea useme mimi Mungu ananipenda aliniponya. Lakini the life, huyo Mungu ambaye alikufanyia muujiza wakati haumjui, the life, his life is not in you. Alikufanyia miujiza because he loves you and he wants to attract you to him, ili akupatie hiyo uzima. Lakini wewe ulipofanyiwa muujiza haukutaka kujua mengi kumuhusu. Kuna watu ambao wanaenda kanisani mambo yao inyooke. Inaponyooka hataki kujua zaidi kuhusu yule ambaye ananyoosha mambo. Wanaenda wakisema Mungu ananipenda, but they don't have the life of Christ in them. Unaweza kuwa ulikuwa mgonjwa sana ukaombewa, Mungu akakuponya. Alipokuponya ukampea mgongo. Kumbe kwa hiyo uponyaji alikuwa anakuattract uanze kumjua ili adeposit ndani yako uzima wake, lakini wewe ukaenda. So kwa hiyo muujiza ambaye alikufanyia haimaanishi utaingia mbinguni direct. Ilikuwa anakuita kwake ukuje aingize Zoe life in you. Nataka usimame kwa miguu yako, umlilie Bwana, umwambie Bwana, uachilie uzima wako ndani mwangu.